Turudi kwanza kwenye mchezo. Kwa namna ambavyo mlianza, wananchi mlionekana kama mmezidiwa. Shida hii ilikuwa wapi?
No, wananchi kuna kitu kimoja ambacho wanacho, kuna dharau fulani hivi wanakuwa nayo kwanza katika mchezo. Alafu katikati wanataka yes, yani wanaona kama vile ni timu tu ya kawaida, unajua.
Kwamba wachezaji,
Sasa wakishaona sasa mbona muda unaenda ndio tunaanza kucheza mpira wetu. Lakini kiukweli kabisa quality nafikiri mmeiona hata hiyo ya timu yetu. Si ndio? Ya, tupo vizuri.
Kwamba tafsiri yako kwamba wachezaji wanadharau baadhi ya mechi.
Yani mimi nashindwa kuelewa kiukweli kwa sababu kuna muda wanatuonyesha ambacho sisi tunakitaka. Sawa, alafu kuna muda wanakuwa kama vile wanapooza. Sasa tuseme nini? Wanatukwaza tu kwa kweli.
Hii haya matokeo pengine kuyatarajia kabisa.
Haya matokeo sikuyatarajia, mimi nilijua hapa naondoka na 3-0, nimeshinda.
Kwa Azam FC.
Yes.
Lakini ile Azam wao wanasema nao hawajafurahishwa nalo la kupata suluhu na nyinyi.
Katika hili taifa hakuna ambaye hajui quality ya Yanga. Yeah, kwa hiyo kama watakuwa tu wanaongea tu kwa kujifurahisha. Kila mtu anajua quality ya Yanga. Yes.
Pacome Zouzoua ameingia kipindi cha pili, ameonekana kubadilisha mchezo. Pengine unadhani ingetokea angeanza kipindi cha kwanza, kuna namna yoyote ambayo ingeweza kutokea?
Kuna namna nimekwambia mimi ni Yanga. Kuna namna nimekwambia Yanga kuna wakati inadharau mchezo. Si umeelewa? Kama tungetaka kushinda, ina maana kuna viungo ambavyo tulitakiwa tuviingize mapema tu na tushinde tutulie. Yaani ilitakiwa hivyo. Sasa kutokana na dharau, haya mambo yatatokea sana.
Kwamba sasa analeta dharau nani hapo?
Ni sisi wenyewe tu Yanga. Kwa sababu kama hapo ukiangalia tulikuwa tuna uwezo wa kushinda. Kwa sababu kuna muda ulikuwa unaona kabisa timu inachangamka, kuna muda timu inapooza, inakaa inaangalia mpira. Sio, umeelewa? Kwa hiyo uwezo wa kushinda tunao. Lakini unataka kuniambia ni nini sasa kama sio dharau?
Bwana, kupata suluhu na Azam kuna namna kama mnyama anazidi kuwasogelea, mnyama anazidi kuja nyuma yenu. Ubingwa kuna namna unakuwa mgumu, unaenda Jangwani unarudi tena kama unakuwa ueleweki uende wapi.
Mwanzo kabisa maongezi yangu nilisema hakuna ambaye haijui quality ya Yanga. Si umeelewa? Kwa hiyo hata huyo mnyama unayemzungumzia anajua quality ya Yanga. Kwa hiyo hamna mtu ambaye of course anajua quality ya Yanga.
Mnyama huyu ambaye ametoka kucheza naye juzi.
Na kila mtu anajua quality ya Yanga. Kwa hiyo sio, hatuna haja ya kuongea ongea sana. Yes, na haya yaliyotokea leo ni matokeo tu kama matokeo mengine. Lakini Yanga pia waache masiala masiala. Sisi tunataka ushindi. Yaani hata ukutana na timu gani.
Na hilo neno linaonekana, hilo jambo linaonekana linakuumiza sana.
Linaniumiza sana, waache masiala. Yaani wanataka uwezo wa kushinda tunao. Timu ina quality.
Kuna namna unaona timu ina quality.
Yes.
Ila shida kubwa masiara.
Masiara mengi. Yaani mnachukulia kama bwana tutashinda baadaye. Sasa hiyo sio, haitakiwi kwa hivyo. Sasa hivi kila mtu amekamia. Na umeona Feitoto akikutana na Yanga anachokifanya, anataka kuonyesha ukubwa wake. Si ndio? Sasa hatutaki kumpa nafasi hiyo kwa sababu tunao uwezo huo.
Na amekuwa man of the match leo.
Yeah, nimeona.
Na anastahili bila shaka.
Anastahili, amejua kucheza. Yeah.
Na pengine mnatamani siku moja mumuone anarudi nyumbani.
Kuhusu kurudi nyumbani sio shida zetu sana kwa sababu kama nilivyosema timu yetu ina quality. Lakini kama itatokea labda yeye atake kurudi nyumbani tutamkaribisha.
Kuna namna wananchi mnaonekana kama mnapata tabu sana mkikutana na timu ambayo Florent Ibenge anaifundisha. Hilo wewe unaliona kwamba Ibenge ni miongoni mwa makocha ambao wanawasumbua sana Yanga?
Hapana, narudia tena. Hakuna ambaye haijui quality ya Yanga. Sawa eh? Kwa hiyo timu yote tutakayokutana nayo, nafikiri maamuzi tunao sisi. Kama leo tumeleta masiara ndo imetokea kama hivi, lakini maamuzi sisi tunayo ya kushinda na mpira kila mtu anajua quality ya Yanga, narudia tena. Yes.
Kuelekea katika michezo inayofuata sasa, pengine kitu gani ambacho unahisi kama kitakuwa tofauti na hiki ambacho umekiona?
Tukiacha masiara tutashinda kila mechi.
Labda hiyo masiara inakuumiza sana.
Yes, yani kuna utani fulani hivi unakuja hivi kwa kifala sana.
Unauona. Kuna namna unaona timu inaweza kaifanya zaidi.
Yaani Yanga quality yake inaweza kucheza na timu yoyote ikashinda
Timu yoyote duniani au hapa Bongo.
Afrika.
Kwamba hata Ahly ilikuwa fluke.
Yaani tunaweza kucheza nao na tukashinda, lakini sasa haya masiara ambayo yanaletwa haya ndio yanazingua.
Wengine wameenda mbali zaidi wakidai kwamba huenda kukosekana kwa Jobu kuna namna timu inakuwa haibalance.
Sio kweli, sio kweli. Sio kweli. Sio kweli mzee.
Ndio.
Sisi timu yetu ina quality na tunaamini kwenye kushinda.
Na ubingwa bado unauona ukija.
Na ubingwa bado tunao.
Shukrani sana.
Asante.